Kazi kwa watu kama hao, hataki nifanye kazi kwa mwanaume yoyote, hata mdada ambaye ni single hataki nifanye kazi. Ndugu wananchi, kama nitakuwa ninakosea mimi, mnaweza kunisaidia nipate haki yangu nikiwa kama mwanamke. Mimi hata nikitoka hapa sitaki tena kukaa na yule bwana, niishi na mtoto wangu na familia yangu, na mniwekee ulinzi, maana atakuja kuniua. Mara ya kwanza ameninusuru, mara ya pili ndo hivi, mara ya tatu. Kweli ndugu wananchi, nitakuja kuuliwa ndani, na asingekuwa balozi wangu ningekuwa nishakufa. Kesi zinapelekwa kanisani, lakini mimi sijawahi peleka kesi kanisani kwa mtumishi yoyote yule, zaidi ya kumwambia ndugu yako, ndugu yako yuko 1 2 3. Nikawa nasema labda Mungu atasaidia, atabadilika. Kumbe ndo anazidi kuniangamiza. Huyu alikuwa anataka kuniua na kuondoa uhai wangu. Naombeni mnisaidie. Mpaka leo sina mtu wa kunilipia bili yoyote. Kwanza nimekanyaga kwenye hospitali. Asingekuwa ndugu zake na balozi, hakuna ndugu yangu yoyote ameshakuja hapa, tofauti na jirani ndo amekuja jana usiku akaondoka, mpaka sasa hivi hawajarudi. Sipati chochote, balozi ndo ananisaidia na kula.
Kwa majina yangu naitwa Nancy Simon, ni mjumbe, ni balozi wa nyumba kumi. Nikamwambia muache, unamuumiza mwenzako. Wananchi basi akamwambia muache, yuko na balozi. Akaniambia akitoroka tanijua. Nikamwambia hawezi kutoroka, mama mimi namfahamu. Sasa mimi simwambia asitoroke, kwa mimi nilikuwa niko namlinda huyu dada asitoroke. Nikamshikilia mkono, tukaongozana mpaka kanisani, tukamkuta mtumishi anahubiri neno la Mungu. Nikamuuliza mama mchungaji anatoka saa ngapi? Akaniambia bado dakika 5. Ilikuwa ni saa 10, nikaangalia simu yangu. Ilikuwa ni saa 10 na dakika 55. Ina maana kwamba ibada inaisha saa 11 kamili. Sasa kutokana alivyokuwa analumbana wao kwa wao, mama mchungaji akawatenganisha. Mimi nikaendelea kumlinda huyu dada asitoroke. Akaniambia nyie kaeni hapa, yule mwanaume akakae kule. Kumbe mwanaume alipata wazo lingine, sisi tumekaa tujui lile wala lile, na mlindo dada asitoroke. Akaenda sijui kuomba panga wapi. Nashtukizia tu vup, akanyanyua panga anipige la kichwa, nikakinga na huu mkono. Ndo akanikata mkono, nikapiga ukunga mmoja. Akaniweka tena la kichwani, akaniacha. Mke wake akamkimbiza sasa kumkatakata, kati mke wake anakimbia. Nikakimbia huko ndani kanisani, naombeni msaada, msaada. Nao pia wakawa wanaogopa. Sasa sijajua alikuwa anaogopa damu au alikuwa ameogopa nini, sijajua. Ndio ikatokea haya yaliyotukuta mtumishi.